The right thing. Na sasa imefika wakati wa kuingia ground, tukaombe zile kura kwa madelegates. Sisi ile jambo letu, jambo kubwa ambalo tunaomba ni sheria ifuatwe, ile Sports Act iko pale, na lazima wale wanayesimamia uchaguzi huu wawajibike katika kazi yao na wafuate ile sheria. La pili ni kuwashukuru wale delegates wote ambaye wametuendorse katika hii shughuli ya uchaguzi, na sisi tumewahakikishia Wakenya wote, kwa sababu mpira wa Kenya sio delegates peke yake wa FKF. Mpira wa Kenya ni inahusu wachezaji, inahusu wanahabari, inahusu fans, mashabiki, inahusu serikali. Ile ecosystem ya football is very big. Ecosystem ya football sio delegates peke yake. Kwa hivyo we need everybody's participation in this process. We need the fans on board, we need the government on board, we need all stakeholders, we need the private sector on board, we need development partners, NGOs, we need everybody to come and join us in rebuilding our football. So football sio kitu tutaachia delegates wa federation peke yake. Tunahitaji kila mtu, hata nyinyi wanahabari tunawahitaji, because you are the people who can help bring fans back to the stadium. Usipoleta mafans back, hatuwezi kufanya commercialization ya mpira. The only way we will succeed is we bring fans back to the stadiums. If we build those stadiums, and building stadiums inahitaji rasilimali nyingi, inahitaji investment kubwa. So for us it is critical that we bring everybody on board, and that is what our administration will be doing once we take over office in December.
Na nini ujumbe wako kwa bodi ya uchaguzi?
Ujumbe wangu ni ya kwamba wahakikishe uchaguzi huu ni wa wazi na wa haki. We need it to be transparent. We need it to be, we need integrity in that process. So we need transparency, we need accountability, it needs to be verifiable, it needs to be above board. So everybody can be satisfied with the results of these elections. That is very, very important for all of us.
Hussein, just a question for me. Sorry, I'll ask the question he asked in Swahili, I'll ask in English. Previously, you said that you had some reservations as far as the process is concerned and the location of the board. Having come here today, presented your papers, are you satisfied with everything that's going on around the election?
So far, so good. I was hoping that we would have had better security arrangements at the gate, but I think that has been sorted out. So we had, of course, some contention on the delegates list, grassroots, the branches. We had an issue there. We had an issue with the number of clubs and the names of the representatives of those clubs. I think the matter is in court. At the SDT, at the Sports Dispute Tribunal. We will await the results of that case, so we can agree on the way forward. But generally speaking, we want to reaffirm our commitment to the board, that we will support them, we will cooperate with the board, and we will give them whatever support that they need to make sure that they do their job. But we must follow the rule of law. We have a Sports Act that we must all of us must address, or rather must adhere to. So it is critical that the Sports Act is followed, that everybody feels the process has been fair, has been free, has been transparent, is credible, and is verifiable. Those are irreducible minimums in any electoral process. And I think once that has been done, then we are assured of a clean process, and whoever wins this election, then there'll be no contention on it. And that is our prayer during this time.
Presenting your papers is one thing. Now the hard work begins, going down to the grassroots. It's one thing that many people are saying your side is not really doing well. Is it something you agree with, or you've already started going to the grassroots?
I think we've been at it for more than a year now, of course, preparing the ground. The official campaigns kick off now. So you will see a campaign like no other. We are ready, we are committed, we are dedicated to this cause. It's been 20 years since we started participating in football matters. Mariga and I and my team behind me, who a majority of whom are NEC members, are very clear on what our vision is, what our mission is, what our plans are. We will leave no stone unturned. From the air, from the sea, from land, hata underground, tutaingia, tutahakikisha hii kura yote tumepata. So the journey starts now in terms of looking for the votes. We were waiting for this moment in time in the electoral process so that we can now do our work. But trust you me, we are very, very well prepared for this election.
Hussein, hongera kwa siku ya leo. Na pia hongera, juzi umemchagua Mariga, amepokelewa vizuri, alikuwa mchezaji wa kitambo na baadhi ya wachezaji wamelizungumzia, lakini kuna hiki kinajitokeza, wagombeaji, baadhi ya wagombeaji Wamekuja na wagombea wenza ambao ni wa kike. Sasa linajitokeza ili swala la nafasi ya mtoto wa kike katika kampeni yako iko vipi?
Mnajua on my immediate left kwanza tuko na our women rep, ule atagombea kiti ya NEC ya women rep. No, she's no stranger to football matters, Immaculate Atieno. And hapo mbele pia I've committed myself to women development and we will have a lot of opportunities katika ile secretariat yetu, pia katika uongozi wa mpira in nyadhifa tofauti tofauti. The one thing that is missing in women football ni investment. So other than positions, positions is one thing, lakini investment in women football is critical. Ukiangalia katika zile UN Habitat, UNESCO, USAID, DFID, you have a lot of resources, budgetary allocation for women football or for women social impact development programs. But they cannot give it to anybody because ama hawana wale watu wanaweza wekeza nao kwa sababu ya credibility issues and transparency issues. Corruption has been our biggest issue in this administration. So we have to be able to attract the right sponsorships. Women football will thrive once we get the right investors. There is money in women football, and we can grow women football, but only through credible leadership at the federation.
Kila la heri.
Labda Mariga tuambie kitu.
President amemaliza. Siwezi ongea after president.
Labda muombe ruhusa, labda rais, wacha.
Iko sawa.
It's up to him. Kama yeye anataka kujibu.
No, just a
Iko sawa.
Yes, about
brief comment from him about joining.
Yes, yeah.
sema kitu yote, anything.
Mariga, you've played this game for almost 2 decades. Now you've thrown your hat ndani ya administration. First of all, what informed your decision kuingia kwa timu ya Hussein and getting into football administration?
Nilikuwa nataka kujoin kitambo lakini sikuwa na time kwa sababu nilikuwa nimeingia pia politics kidogo. And now na believe this is the time. Na tumekaa na president wangu tumeongea, so hii ndio time ya kusaidia mchezo wetu hapa Kenya. Yes.
Umecheza football for quite a very long time. Ni experience gani unaleta on board the team and what are some of the issues that unadhania ukikuwa pale utasaidia ku present better?
Issue ya kwanza sisi tunataka kudeal nao ni corruption. Issue ya pili ni wachezaji vile wanalipwa na vile tuna deal na women football. Tukikuwa hapo I think tunafaa tupambane na hizo vitu tatu ama nne. I think tukipambana na hizo tunajua mpira itaendelea kabisa hapa Kenya.
Mariga, hongera sana kwa hii hatua, na niseme kwamba kumekuwa na conversation previously wakati ulikuwa unasimama kiti cha ubunge Kibra kwamba you belong to football na unastahili kusimama katika hiyo ofisi.
Thank you.
Maybe kumekuwa na influence from football stakeholders kwamba you belong here.
Yeah, nimekuwa kwa football miaka mingi, life yangu yote nimekuwa kwa football. Politics nimejaribu, but sasa pia nataka ku give back, nataka ku dedicate kila kitu kwa hii mambo ya football.
Hii push imetoka wapi?
Mambo ya siasa iliisha.
Hii push imetoka kwa former players, the current situation ya football.
Tumeongea sana na ex players, tumeongea pia na parents, friends, wakaniambia I'm the right candidate. Mimi na tukishikana na President Hussein tutapeleka mpira mbele kwa sababu tunajua players wengi wameumia na wengi pia nyinyi wanahabari mnajua wanaumia. So I think ni time tuwahusishe kwenye hii michezo yetu pia. Yeah.
Na Mariga, njia gani timu yenu itatumia kupunguza ama hii changamoto ya corruption, ni njia gani mtatumia kumaliza?
Corruption kwanza ni mingi kwanza. Ya kwanza ni hiyo ya match fixing. Hiyo ni kama corruption. I think our players wakikuwa well paid, hiyo tutamaliza. Ndio maana tunasema kwanza tutatafuta sponsors ili ligi yetu ikuwe well sponsored. Tukiwa hata na salary cap, kwa sababu tukiwa na salary cap tunajua hata mchezaji akicheza yuko vizuri. Hii ingine ni ile ufisadi ya ofisi ya juu, sababu tunajua hakuna accountabilities. Tunajua hapo hata saa hii unapata umesign contract na hii TV ya Azam, but many clubs hawajui contract inasema nini. Kitu ya pili pia ni kufukuza sponsors kama SuperSport. SuperSport ilikuwa inatusaidia kuuza pia wachezaji wetu nje, na mnajua sana saa hii tumekuwa na upungufu wa wachezaji wanacheza ng'ambo, na sasa hivi tunataka turudishe kwa kutoa ufisadi kwa michezo yetu hii ya Kenya.
Asante sana.
Thank you.
Safi.